Haleluya. Wafuatiliaji na watazamaji wa kipindi chetu cha Morning Light ambacho kinakuja kutoka hapa Gilgali, naomba nitumie nafasi hii kuwasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi njema ambayo Mungu wetu ameifanya, asubuhi ambayo bila shaka ni asubuhi inayotupa mwanzo wa siku njema, mwanzo wa siku yenye baraka, mwanzo wa siku yenye mafanikio, mwanzo wa siku yenye mipenyo katika Mungu, mwanzo wa siku ambayo inatutengeneza kuwa katika ushirika imara na Mungu wetu. Naomba tusome pamoja katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Mwanzo sura 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7, Biblia inasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini ya kupasa uishinde. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Nataka kuzungumza jambo ambalo Mungu amelitaja kwa jina la mlango, mlango wa dhambi, mlango wa dhambi. Biblia inasema watu hawa wawili wazaliwa wa Adamu wa mwanzoni kabisa, mmoja mzaliwa wa kwanza akiitwa Kaini na wa pili akiitwa Habili. Watu hawa wawili katika kazi zao wanazozifanya, ambapo mmoja alikuwa ni mkulima wa ardhi na mwingine akiwa ni mfugaji wa wanyama. Watu hawa wawili walienda kwa Mungu kutoa sadaka. Kwa maneno mengine, walienda kwa Mungu kumwabudu Mungu, walienda kuabudu. Wakati wakiabudu, mmoja akamwabudu Mungu katika roho na mwingine akamwabudu Mungu katika mwili. Tafsiri ya kwamba wakati wanaabudu walitoa sadaka, mmoja akatoa sadaka katika roho, sadaka zimpendezazo Mungu kwa namna Mungu apendavyo. Wa pili naye akatoa sadaka, lakini hakutoa sadaka zake katika roho, na kwa sababu hiyo sadaka zake hazikumpendeza Mungu na utoaji wake haukumfurahisha Mungu. Kwa Mungu kama kawaida yake, shughuli yake na inayomtofautisha na kila kitu ni uungu. Na moja ya sifa ya uungu au shughuli ya kila siku ya uungu ni kupokea sadaka, ni kupokea ibada. Uungu hauwezi kuwa na maana kama hakuna kuabudiwa. Kila kilicho Mungu awe Mungu wa kweli, na hata wale wasio wa kweli wakianza kujiita Mungu, wanachotafuta ni kuabudiwa, na kuabudiwa kwao kunahusisha kutolewa sadaka. Sasa sadaka ziko zimpendezazo Mungu na zisizompendeza. Lakini niongelee Mungu huyu wa kweli, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu aliyeumba Adamu.
Na sisi akaendelea kutuumba kutoka kwa Adamu. Nimsemee huyo, niachane na wale waliojiita miungu wakati si miungu. Mungu huyu wa kweli ambaye alijitambulisha kwa Ibrahim kwamba yeye ni Yehova, kwa Musa alijitambulisha kwa Musa kwamba yeye ni Yehova. Mungu huyu ambaye ni Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hizo sifa nilizozisema zinamtofautisha na wale wengine wanaojiita Mungu. Wanaojiita Mungu wako wengi, lakini Mungu Yehova ni mmoja. Wanaojiita Mungu wako wengi, lakini Baba wa Bwana Yesu ni mmoja. Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, naye kwa kuwa ni Mungu tena wa kweli, ana sifa hizo za kupokea ibada, na ndani ya kuabudiwa anapokea sadaka, matoleo. Sasa watu wengi hawafahamu jinsi ambavyo huwezi kuwa na Mungu halafu humtolei sadaka na bado ukaendelea kumuita Mungu wako. Mungu yeyote ambaye wewe unasema huyu ni Mungu wangu, moja ya mambo ambayo ni wajibu kwako ni kutoa sadaka kwake na ni kufanya ibada kwake. Huwezi kusema una Mungu, Yehova ni Mungu wako, Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo ni Mungu wako, lakini maisha yako yanapungukiwa ibada, hayana ibada, na hata ukijaribu kuzifanya huzifanyi katika kweli. Hawezi kuwa Mungu wako halafu hapokei sadaka zako. Mungu hupokea sadaka. Hakuna Mungu asiyepokea sadaka, na miungu mingine yote inajaribu kupokea sadaka iliiga. Mungu huyu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo hupokea sadaka, na ni moja ya mambo ya mbele na ya muhimu ambayo anayapokea kutoka kwa wale ambao ni watu wake wanaomwamini. Sasa watu wale wa kwanza wakaleta sadaka. Huyu mmoja akaleta sadaka katika roho, jina lake Habili. Mwingine akaleta sadaka ili mradi na ye kapeleka, kaonekana kapeleka, kaonekana katoa, lakini moyoni mwake hakuna ukarimu kwa Mungu. Moyo usio na ukarimu kwa Mungu hautoi sadaka zipendezazo kwa Mungu. Moyo usio na upendo wa dhati kwa Mungu hautoi sadaka kwa namna apendavyo Mungu. Unatoa katika mwili, unatoa katika sifa zake wenyewe, hautoi kwa utukufu wa Mungu na kwa sifa za Mungu. Na kwa hiyo kuna sadaka kukataliwa na kuna sadaka kukubaliwa. Si kila sadaka zitolewazo zimekubalika kwa Mungu. Zipo sadaka zikitolewa Mungu anazikubali, na ziko zinazotolewa asizozikubali Mungu, bila kujalisha wingi au uchache. Moyo utoao sadaka, uchaji utoao sadaka, mahusiano yaliyopo kati ya atoaye sadaka na apokeaye sadaka, ibada inayoambatana na sadaka inaamua sadaka itoleweje. Moyo ukishakosa ibada kwa Mungu, maana yake hata kwenye sadaka utakosa pia. Sasa mtu huyu akatoa sadaka, anaitwa Kaini, kwa namna anayojua yeye, lakini haimfurahishi Mungu, na Mungu anapokea sadaka.
Na pia Mungu anakataa sadaka. Mungu anapokea sadaka, lakini pia Mungu anakataa sadaka. Kumoja ikakubalika ikapokelewa na Mungu, na nyingine ikakataliwa na Mungu. Na Mungu akikataa sadaka, anakataa na mtoa sadaka. Akipokea sadaka, anapokea na mtoa sadaka. Kaini akakataliwa na sadaka yake pia ikakataliwa. Mungu hakumtakabali Kaini wala sadaka yake, ndivyo ilivyoandikwa. Mungu akamtakabali Habili pamoja na sadaka yake. Huwezi kukubalika mbele za Mungu sadaka ikakataliwa, na huwezi kukataliwa sadaka ukajidanganya kwamba wewe bado unakubaliwa. Ukiwa unatoa sadaka zinazokataliwa, na mtu anapotoa sadaka asikudanganye, moyo wake unaweza kujua hii inakubalika na hii haikubaliki. Usijidanganye kwamba hii ni ya kiroho tu ya ndani, ulimwengu wa roho, siri ya Mungu. Wewe mwenyewe dhamira yako inaelewa unayotoa sadaka inakubalika, na unaelewa unapotoa sadaka hii haikubaliki. Unajua moyo wako unajua hii nimetoa watu wanione tu, nimetoa watu waone ninatoa na mimi, lakini ndani unajua hii haiendi kwa Mungu, na Mungu hii haikubali. Unajua kwa akatoa sadaka isiyokubalika kwa Mungu, ilipokataliwa na yeye akakataliwa pia. Sasa akakasirika, akaghadhibika, akakunjamana uso. Biblia inasema Mungu akamtembelea wa rehema, kama hivi ambavyo anatuma neno kama hili, ni wa rehema. Kwa rehema zake hakumsusa mtu, alitamani kumrejesha mtu, na ndiyo kazi ya uungu. Miungu isiyokuwa na kurejesha mtu haina sifa za uungu wa kweli. Mungu wa kweli hurejesha mtu, anahukumu mtu aliyekataa kurejea. Aliyerejea hakataliwi na Mungu. Akataka kumrejesha Kaini, akamtembelea akamwambia Kaini, mbona umekunjamana uso? Mbona umeghadhibika? Kwani wewe pia ukitenda katika roho kama ndugu yako alivyotenda, si wewe pia utapata kibali? Si wewe pia na sadaka zako utakubalika? Lakini ukikataa haya maneno kuyasikiliza na ukabadilika, dhambi iko inakuotea mlangoni, iko mlangoni inakuotea. Kwa kuna mlango wa dhambi. Dhambi haivamii, dhambi haibomoi ikatumbukia ndani ya maisha ya mtu. Dhambi inakaa mlangoni mpaka mtu atakapofungua mlango iingie. Dhambi wanazoziishi watu wanaziishi kwa sababu waliacha mlango wa maisha yao, dhambi zinaingia zipendavyo. Na watu ambao wanadhani hawataki dhambi, lakini zimo maishani mwao na zinapata nafasi. Zinapata nafasi kwa sababu ziko mara moja moja ambazo dhambi zinakuja mlangoni, zinaotea. Yesu hasemi Mungu hasemi zinapiga hodi, anasema zinaotea, zinavizia vizia, kwa sababu dhambi hazingoji zikaribishwe. Dhambi zinataka kula maisha ya mtu, kwa hiyo hazisubiri kukaribishwa, ila zinavizia, zinaotea, ili kwamba akijisahau akafungua mlango bila kujua, atashtukia zimo maishani mwake, zimeshaingia maadamu zione mlango, ila hazivamii mpaka mlango ufunguliwe.
Mpaka mlango ufunguliwe ndio dhambi inaingia kwenye maisha ya mtu na inaanza kukaa na kufanya kazi ndani ya maisha ya mtu. Inakaa. Hakuna dhambi ambayo imo ndani ya maisha yako, mtazamaji na mfuatiliaji wa Morning Light, ambayo ipo tu kama hujaifungulia wewe. Kila dhambi iliyomo ndani mwako, iwe ni uzinzi, iwe ni wizi, iwe ni tamaa, iwe ni wivu, iwe ni chuki na zinginezo nyingi sana, imo kwa sababu uliifungulia mlango. Iliingilia mlangoni, mlango unaoitwa mlango wa dhambi. Ni Yesu tu ndiye ambaye anaingia kwa utaratibu. Yeye anasema niko mlangoni nabisha, ukifungua nitaingia. Yeye anapiga hodi na unamkataa ukijua nimemsikia akipiga hodi, na au unamkubali ukiwa unajua amepiga hodi, nimemkubali na ninamfungulia. Yesu unaweza kumkataa makusudi au kumfungulia makusudi. Dhambi huikatai makusudi wala kuifungulia makusudi. Dhambi unajisahau, unafungua mlango halafu inaingia. Dhambi unaacha milango wazi ya dhambi na inajua milango yake, mahasira hayo, ghadhabu, wivu na vyote vya aina hiyo, kuachacha ibada hii, uchoyo wa kuwa mnyimivu wa sadaka. Hivyo ni vimilango, ukifungua inaingia, haisubiri uikaribishe. Ikishaona umeacha mlango wazi inaingia. Mungu wa mbinguni akusaidie, tembee katika uzima ujumbe huu na ukupe neema ya kupokea mabadiliko. Dhambi isitawale maisha yako wala isiishi maishani mwako, katika jina la Yesu. Baba mwaminifu, Mungu wa mbingu na nchi, sante kwa ajili ya neema hii ya neno hili ambalo umesema nasi asubuhi ya leo. Naomba liwe na mguso katika maisha ya kila moja, limsaidie kulinda milango yake ili nyakati zote isiwe wazi kwa dhambi kuingia. Baba, asante kwa sababu siku ya leo itakuwa baraka na watu hataruhusu dhambi kuingia maishani mwao katika jina la Yesu. Amen.